Mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezigawa nyumba za peponi katika maeneo makuu matatu. Subhanallah, katika Sahihu Tirmidhi hadithi nambari 4800, hadithi ya Abu Umama Al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Katika Sahihu At-Tirmidhi hadithi nambari 4800, hadithi ya sahaba Abu Umama Al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, yatuwekea wazi kabisa namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyozigawa nyumba za peponi katika madaraja makuu matatu. Naam, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ana zaimun bibaitin, ana zaimun bibaitin. Na katika riwaya nyingine, ana zaimu baitin. Nini maana ya zaim? Kalimatu zaim laha maanin kathira, neno la zaim lina maana nyingi. Moja ya maana ya neno la zaim, alqaid, mtu kiongozi. Fulan zaim, fulani ni kiongozi, fulani ni hodari, fulani ni mahiri, ndio maana ya zaim. Lakini zaim maana yake nyingine ni mdhamini na wakili, kama ilivyokuja katika Quran, katika suratu Yusuf, qalu nafqidu suwaa almalik waliman jaa bihi himlu ba'ir wa ana bihi zaim. Quran imesema neno la zaim ina maana ya mdhamini. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatoa dhamana, anatoa guarantee, anachukua ahadi, anasema ana, mimi Muhammad, zaimun bibaitin, mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba. Kuna nyumba nataka ni waahidi. Akazigawa nyumba za peponi katika madaraja makuu matatu. Akasema ana zaimun bibaitin, mimi Muhammad ni mdhamini wa nyumba, fi rabadil janna, nyumba hiyo ipo kando kando mwa pepo, kando kando mwa pepo. Sikwambii kando kando mwa bahari, sikwambii kando kando mwa Coco Beach, nakwambia ni kando kando mwa pepo. Anaahidi nyumba iliyopo kando kando mwa pepo, pembezoni mwa pepo. Akasema nyumba hii ninamuahidi, ninamdhamini, liman taraka almiraa wa in kana muhiqqa. Nyumba hii ninamuahidi yule ambaye ataacha mijadala, mabishano, ligi, mivutano, hata kama ana haki ya kubishana. Tazama jamii ya Kiislamu sasa inavyovutana kidini na kidunia. Angalia Waislamu wa sasa namna tulivyoharibika. Ukimwona mtu leo kijiweni, yakiletwa mambo ya dini tayari ana degree moja, na anakwambia mambo ya dini sikusoma, lakini mambo ya dini hunidanganyi, na lolote la dini lazima alicomment. Ukienda katika mipira, vijana wote wa Kiislamu wana masters ya mipira. Pale palikuwa faulo, pale refa kawabeba, no sweat, asiyekubali kushindwa sio mshindi, mmetushinda.
Babu yako gani kashindwa? Mzungu anacheza Ulaya, wanapata mapesa chungu nzima, nyinyi huku Morogoro mnapigana vijiweni mpaka mnakasirikiana, mpaka mnalaniana kwa sababu ya mipira. Ukienda katika siasa ndo vyama sasa vimekuwa ni zaidi ya dini na zaidi ya Mungu na Mtume. Anayetaka nyumba ya kwanza iliyopo pembezoni mwa pepo, karibu kabisa ya pepo, ajitahidi achunge ulimi wake, asichangie katika kila jambo, ahifadhi ulimi wake, aache kubishana, aache mabishano, aache mijadala isiyokuwa na tija, na aache ligi za hapa na pale, Simba na Yanga, vuta ni kuvute. Ikiwa wewe ni mzee wa ngenga, mzee wa mabishano, ukizungumza hakuna anayekweza, kama umemeza kaseti, Mtume Muhammad anakwambia nyumba hii huwezi kuipata. Anasema mimi Muhammad ninadhamini nyumba iliyopo pembezoni mwa pepo kwa yule atakayeacha mabishano, hata kama ana haki ya kubishana. Kisha Mtume anatoka sasa daraja la chini, anapanda kidogo, anakuja katikati ya pepo, akasema wa ana zaimun bibaitin, na mimi Muhammad ninadhamini tena nyumba, zaimun bibaitin fi wasati aljanna, mimi Muhammad ninadhamini, ninaahidi nyumba nzuri kabisa iliyopo katikati ya pepo, si pembezoni tena, si kando kando tena. Ametoka katika daraja hili anakwenda katika daraja lililo zuri zaidi, katikati ya pepo. Wa ana zaimun bibaitin fi rabadil janna, na mimi Muhammad nina ahidi nyumba iliyopo katikati ya pepo. Nani anataka nyumba hiyo? Leo nikiwauliza kati ya nyumba iliyopo pembezoni mwa pepo, kando kando mwa pepo, na hii ambayo iko katikati ya pepo, ipi unaichagua? Wote mtakimbilia katikati ya pepo. Wamejisemea vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, katikati baba ndio Pentagon, ndio ikulu kwenyewe. Sasa kama unataka katikati ya pepo, msikilize mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ana zaimun bibaitin fi wasati aljanna, na mimi Muhammad ni mdhamini, nina ahidi, ahadi yangu ni guarantee kwa asilimia zote. Bibaitin, kwa nyumba ambayo fi wasati aljanna, ipo katikati ya pepo. Ya tura liman hadha albait, hebu tuangalie nyumba hii ni ya nani? Ni nani Bwana Mtume anamuahidi nyumba ya pili ya daraja la pili katika pepo, nyumba iliyopo katikati ya pepo? Liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, liman taraka alkadhiba wa in kana maziha, mimi Muhammad nina ahidi nyumba iliyopo katikati ya pepo kwa yule atakayeacha kusema uongo. Uongo shekhe, hata kama anafanya mzaha. Jamii ya Kiislamu, katika mmomonyoko mkubwa wa maadili tulionayo, wengi wetu ni waongo, wengi wetu ni kamba fiksi. Mtu mpaka anaamka asubuhi mpaka jioni kashafunga wenzake magoli milioni 1 za uongo. Nabii Ibrahim alayhi salam, Khalilur Rahman, nabii ambaye wanawachuoni wa sira na tarikh wanakubaliana ya kuwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayeshika nafasi kwa utukufu ni Ibrahim al-Khalil alayhi salatu wassalam. Watu watakapomfuata peponi, watakapomfuata katika saha ya kiyama, tuombee kwa Allah, wewe ni Khalilur Rahman, position yako ulipofariki aliwekwa mbingu ya sita.
Baitul Ma'mur aliyeegemea. Ibrahim ni mtume na nabii mtukufu nambari moja baada ya Mtume Muhammad, na nambari mbili baada ya Mtume Muhammad. Anasema sina uso wa kuusogeza kwa Mola wangu leo, uso wa kuusogeza kwa Mola wangu mlezi nikawaombea takhfifu ya jua sina. Nilisema uongo mara tatu maisha yangu, maisha yake. Na ukiangalia si uongo. Twende tukasherekee sikukuu ya masanamu. Fanadhara nadhratan fi nujum faqala inni saqim, akatazama kidogo nyota, anatafakari ni watokeje hawa, akasema leo sijisikii vizuri, naumwa. Kumbe alikuwa haumwi. Hakusema uongo, uongo hasa tunaujua mimi na wewe, alikuwa na hikma yake. Walipoondoka akayavunja vunja masanamu yote. Waliporudi, a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, ni wewe uliyevunja masanamu yetu ewe Ibrahim. Akasema bal fa'alahu kabiruhum hadha, huyu mkubwa wao ndio aliyewavunja, si mimi. Fasaluhum in kanu yantiqun, waulizeni hawa waliovunjwa masanamu yaliyovunjwa, waulizeni nani kayavunja, kama watasema ukweli, wana uwezo wa kutamka, waulizeni. Hakusema mimi ni ngangari, ni mimi bwana. Kachomoka. Uongo wa tatu katika ardhi ya Kanaan, wakati anatoka na mke wake Sara, mfalme wa eneo lile alikuwa anapenda wake za watu. Kama mtu ni mke wako lazima akunyang'anye. Akamwambia Sara, tumefika katika mpaka wa ardhu Kanaan, ukiulizwa sema mimi ni kaka yako, na mimi nitasema wewe ni dada yangu, ili mradi kwamba utupite salama, asije akakuchukua huyu mwanaume. Waislamu, nyumba iliyopo katikati ya pepo kama unaitaka kweli, acha kusema uongo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, wa kunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na wasema kweli. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bisidqi, shikamaneni na ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli humwongoza mtu katika njia iliyo nzuri. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na njia iliyo nzuri humwongoza mtu katika janna, katika pepo. Wala yazalu arrajulu yakdhib, na mtu kama hatoacha, wala yazalu arrajulu yasduq, mtu hatoacha kusema ukweli. Wayataharra sidqa, na hatoacha kujipamba na ukweli, maisha yake akafanya ni ya ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka huko kwa Allah ataandikwa fulani bin fulani aka msema kweli. Ikiwa ni mzee wa kamba sasa, msanii sasa, msema uongo sasa, huchungi ulimu wako sasa, huogopi kama kuna kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, hujui ya kuwa ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu hatamki tamko lolote isipokuwa tayari raqib na atid wamekwisha linoti na kuliandika. Wa iyyakum walkadhib, jepusheni na tabia kusema uongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, hakika ya tabia ya kusema uongo siku zote humuongoza mtu katika njia iliyo mbaya, njia iliyo ovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na njia iliyo ovu, njia iliyo mbaya humpeleka mtu wapi? Yahdi ila an-nar, motoni. Wala yazalu ar-rajulu yakdhib, na mtu hatoacha kusema uongo. Wayataharra al-kadhib, na akafanya uongo ndio maisha yake. Hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka ataandikwa mbele ya Allah fulani bin fulan aka msema uongo. Jihukumu hapa ulipo, jitathmini hapa ulipo, jikague hapa ulipo. Je, Huko mbinguni aka yako ni nini? Siddiqa, msema kweli, am kadhaba, au msema uongo. Na bila ya aibu wala haya, kuna baadhi ya vijana wanakwambia Messi na Ronaldo wanakula kwa miguu yao na mimi nakula kwa mdomo wangu, mjini ni shule baba. Aka msema uongo mbele ya Allah jalla fi'ula. Kisha Bwana Mtume akasema, wa ana zaimun bibaitin, na mimi Muhammad nina ahidi nyumba ya tatu sasa, nyumba fi a'la aljanna, nyumba iliyopo daraja la kwanza la pepo. Hebu muangalieni mwalimu wa walimu, msomi wa wasomi, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, profesa wa maprofesa, msomi nambari moja duniani, Muhammad al-insanu al-kamil, Muhammad mwanadamu pekee asiyekuwa na mapungufu, kasoro wala weakness. Angalieni namna alivyokwenda shule, anagawa nyumba za pepo katika madaraja makuu matatu. Ninaahidi nyumba ya kwanza iliyopo mwanzoni mwa pepo, pembezoni mwa pepo, kando kando mwa pepo, kwa yule atakayeacha mabishano hata kama ana haki ya kubishana. Kisha akasogea step, akasema naahidi nyumba ya pili iliyopo katikati ya pepo kwa yule atakayeacha kusema uongo hata kama anafanya mzaha. Sasa anakwenda kwenye daraja la kwanza, ad-daraja al-ula min al-janna, first class katika pepo ya Allah. Na ukisikia first class manake ni pepo ya Mtume Muhammad, ni pepo ya manabii wote, ni pepo ya manabii na mitume wote, pahala pasipofikika, daraja la kwanza, high quality. Nani sasa Mtume anamwahidi? Ya Rasulullah, unasema wa ana zaimun bibaitin, na mimi Muhammad nina ahidi nyumba fi a'la aljanna, nyumba iliyopo daraja la kwanza la pepo. Anamwahidi nani? Anayefunga sana sunna, anayeamka sana qiyamul layl, anayetoa sana sadaqa, anayehiji sana, anaifanya umra sana, anaisoma sana Quran. Nani nyumba hii? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamwahidi na kumdhamini kipi na yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب عليه. Ndugu zangu Waislamu, kipi sasa alichokisema Mtume Muhammad? Ametoka daraja la kwanza pembezoni mwa pepo, akaja kwenye nyumba ya pili iliyopo katikati ya pepo. Sasa amekwenda matawi ya juu, pahala pasipoweza kufikika. Wa ana zaimun, na mimi Muhammad ni mdhamini, nina ahidi, nina dhamini, naweka uwakala. Fi baitin bibaitin fi a'la aljanna, juu ya nyumba ambayo iko daraja la kwanza la pepo. Leo nikiwauliza, chagueni nyumba mojawapo, ya kwanza iliyopo kando kando mwa pepo, au ya pili iliyopo katikati ya pepo, au ya kwanza, daraja la kwanza.
Kwa namna Waislamu wa sasa tunavyopenda raha, wote mtasema wallahi daraja la kwanza. Sasa angalia daraja la kwanza kazi yake. Anamwahidi nani? Wa ana zaimun bi baitin fi a'la aljanna, na mimi Muhammad ninadhamini nyumba iliyopo daraja la kwanza la pepo. Liman hasuna khuluquhu, kwa yule ambaye tabia zake zitakuwa njema, kwa yule ambaye atakuwa na akhlaqi njema. Hakusema mfungaji sana, hakusema mwenye kusimama kwa wingi qiyamul layl, hakusema anayehiji hija nyingi, kasema yule mwenye tabia njema nambari moja katika nyinyi, huyo ndiye ninamdhamini nyumba ya daraja la kwanza. Wanawachuoni walipoulizwa tabia njema ni nini, kwa ikhtisari wakasema tabia njema ni mambo makuu matatu. Jambo la kwanza wakasema talaqatul wajhi, uwe na uso wa kutabasamu, usiwe na uso kama umekula limau Muislamu, usiwe na uso kama wa fenesi Muislamu, uwe na uso wa kusmile. Hiyo ndo moja tabia njema. Jambo la pili wakasema wa badhlu almaruf, kuwa na tabia ya kufanya mema, kuwa na tabia ya kufanya mema. Jambo la tatu wakasema wakaful adha, ujizuie mikono yako, ulimi wako, usimudhi mtu na usimkere mtu na usimkosee mtu. Alhamdulillah, kuna sahwa kabira jiddan fi baladina hadha bikhususi lislam. Mwamko wa kushika dini ni mkubwa mno sasa hivi katika nchi yetu. Natazama msikiti huu, vijana ni wengi kuliko wazee. Alhamdulillah, Waislamu wengi sasa mmeshika dini, tumeshika dini, tunapenda dini, lakini wengi wetu ni mafukara wa tabia njema. Wengi wetu tumefilisika katika masala mazima ya akhlaq. Mtume wetu amesifiwa katika Suratul Qalam, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad upo kileleni kabisa mwa tabia njema. Na yeye alipokuja sasa, sikiliza, anasema innama adatu hasrin wa qasrin, hakika si vinginevyo, buithtu, nimetumwa mimi Muhammad, liutammima makarima al-akhlaq, kuja kutimiza tabia zilizo njema. Naam, innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat, watu bwana, watu, jamii bwana, ni tabia njema. Tutabakia kuwa watu wenye utu, watu wazuri, muda wa kuwa tabia njema na maadili mema bado yamebaki kwetu. Fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, tabia zikiporomoka, tabia njema zikitoweka, basi watu hawa wanahesabika na wao wamekwisha ondoka duniani hata kama wako hai. Wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alayhim mat'aman wa awila. Mshairi anasema jamii ukiona imeguswa, jamii ukiona imepatwa, jamii ukiona imejeruhiwa upande wa tabia, upande wa akhlaq, funga maturbai, tangaza msiba, tayari hapa ni msiba mtupu. Waislamu turudi kwa Allah. Waislamu tujipambe na akhlaq za Mtume Muhammad. Tabia njema, Bwana Mtume anasema umfikisha mtu daraja ambalo hufikishwa na yule anaisimama usiku na akafunga mchana. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. I'mal lidarin ghadan Ridwanu khazinuha waljaru Ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha. Ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fannaru huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fanzur linafsika ayya ad-dari takhtaru. Namalizia na kauli ya mwanawachuoni mmoja mkubwa, anasema nyumba ziko mbili tu akhera, ama ya peponi au ya motoni. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kundi litakwenda peponi na kundi la pili litakwenda motoni. Hakuna njia ya katikati. Hata ashabul a'raf unaowasikia mwishowe hukumu itatoka juu yao, na wengi katika maulama wanasema Allah atawapeleka peponi. Nyumba ziko mbili, ama ya motoni au ya peponi. Na za peponi zimegawanyika katika madaraja makuu matatu. Ukitaka ya kwanza ambayo iko pembezoni mwa pepo, kando kando mwa pepo, jitahidi kushika ulimi wako, usipende mijadala, usipende kucomment katika kila jambo. Kwenye YouTube umo unatokana na watu vijiweni, wewe peke yako unasikilizwa, utadhania ni headmaster fulani. Kwenye mpira unapiga makelele mpaka koli na kukauka. Kwenye siasa wewe ndo umekunywa bendera la chama chako. Ukitaka nyumba ya pili, jipambe kuwa na msema kweli, acha kusema uongo. Ukitaka first class, ad-daraja al-ula min al-janna, pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jitahidi kuwa na tabia njema. Kwa kumalizia, katika Jami'u Tirmidhi, Bwana Mtume anasema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manzilan, wa fi riwaya majlisan yawm alqiyamah, hakika ninayempenda zaidi katika nyinyi. Nani anayependa hapa? Ni Mtume Muhammad. Ninayempenda zaidi katika nyinyi na atakayekuwa karibu na mimi, jirani yangu, fil firdausi al-a'la, ahasinakum akhlaqa, ni wale wanaoongoza kuwa na tabia njema. Allahumma kama hasanta, Allahumma kama hasanta khuluqana fahassin akhlaqana. Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma yassir lana kulla asir, Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, Allahumma ihdina wahdina, Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru adh-dhunuba illa anta fa in lam.